Wakuu wa shule na walimu wa kidato cha sita halmashauri ya mji Newala wamepongezwa kwa jitihada zao za kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri katika mtihani wao wa taifa mwaka 2025. Pongezi hizo zimetolewa na Kaimu Mkuu wa Idara ya Elimu Sekondari Mwalimu Innocent Kerenge kufuatia matokeo ya jumla waliyoyapata katika shule zake nne, mbili za wasichana zenye mchepuo wa sanaa na mbili za wavulana zenye mchepuo wa sayansi. Aidha, Mwalimu Kerenge amesema ni mpango wa halmashauri kuongeza ufaulu na kuondoa daraja la tatu, la nne na daraja sifuri, huku akiishukuru serikali kwa kuwaongezea walimu wapya, wataalamu wa maabara, vifaa vya maabara pamoja na vitabu.
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa jina naitwa Kerenge Innocent Michael, ni kaimu afisa elimu idara ya elimu sekondari. Ni kweli tuna jumla ya shule nne za kidato cha tano na sita ambazo mbili ni mpya, ndio mara ya kwanza zimetoa matokeo, shule ya sekondari Nambunga na shule ya sekondari Malocho ambazo zina tahasusi za PCB na CBG. Shule nyingine mbili ni za watoto wa kike Nangwanda sekondari pamoja na Kiuta sekondari ambazo zina tahasusi ya HGL, HGK na HKL. Ni kweli ndugu mwandishi, matokeo yametoka na jumla ya wanafunzi 408 walikuwa wamefanya mtihani huu wa kidato cha sita, wanafunzi 79 wakiwa ni wa kiume kwenye hizo shule za sayansi na wanafunzi 229 kwa shule za tahasusi za sanaa. Kati ya wanafunzi 408 tumepata wanafunzi waliopata daraja la kwanza 107 na wanafunzi waliopata daraja la pili ni 262 ambao ni sawa na asilimia 64, na wale waliopata daraja la kwanza 107 ilikuwa ni sawa na asilimia 26. Ni wanafunzi 39 pekee ambao kati ya wanafunzi 408 waliopata daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 10. Ndugu mwandishi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapa pongezi walimu wetu pamoja na wakuu wa shule kwa jitihada za dhati kabisa walizozichukua katika kipindi hiki mpaka kupata matokeo haya, kwani baadhi ya shule tulizokuwa nazo, tulikuwa na shule ambazo ndo zinaanza, walimu hawakuwa na uzoefu wa kufundisha kidato cha tano na sita, lakini wamepambana kuweza kupata matokeo haya tuliyoyapata. Na baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa nazo katika mwaka uliopita, tulikuwa na upungufu wa baadhi ya walimu kwenye baadhi ya masomo katika shule hizo, lakini katika ajira mpya iliyopita serikali imetuletea walimu ambao tumewaelekeza kwenda kupunguza changamoto zilizopo. Lakini pia tulikuwa na changamoto nyingine za vifaa vya maabara kwenye zile shule za sayansi. Vifaa vya maabara vilikuwa vinasababisha hawa wanafunzi wasiweze kufanya practical za kutosha, lakini shule zilipambana, halmashauri ilipambana na kupitia pia kwenye pesa iliyokuwa inakuja, pesa ya elimu bila malipo, capitation kwenye kipengele cha maabara, waliweza kununua vifaa japo zilikuwa hazitoshi. Lakini pia serikali tusaidia vitabu ambavyo vinaenda kuwasaidia wanafunzi hawa, na ninaamini kwa mwaka ujao walimu hawa wameshapata uzoefu wa kutosha na wataenda kufanya vizuri zaidi kuliko mwaka huu matokeo yaliyotoka.
Asante. Kwa majina anaitwa Mwalimu Happiness Yaule, ni mwalimu wa Nangwanda Sekondari, nafundisha somo la history kwa kidato cha tano na cha sita. Kwa wanafunzi wawe tayari, wawe na utayari wa kusoma, maanake tunaweza sisi walimu tukapambana, kama mwanafunzi hayuko tayari hatuwezi kufanikiwa kama tulivyofanikiwa. Kuwa na wasi wanafunzi wote ambao wapo kidato cha tano, cha sita walioingia, wawe na utayari wa kusoma ili tushirikiane, twende sambamba, tupate matokeo mazuri zaidi ya yaliyotoka mwaka huu 2025.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jonas Cyprian Mgonya, nafundisha masomo ya physics na chemistry, lakini kwa wanafunzi wetu hao ambao wamemaliza kidato cha sita kwa mwaka 2024-2025 nilikuwa nafundisha somo la chemistry. Walimu wote ambao tulikuwa tumefika hii shule tulihamishiwa kutoka shule mbalimbali, kwa hiyo experience ya kufundisha bado tulikuwa hatuna. Lakini pia changamoto nyingine ni uhaba wa vitabu.
Pia tunashukuru kwamba vitabu vimefika ambavyo sasa hivi natuwezesha kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake. Na pia tunashukuru kwanza kwa kutuletea mtaalamu wa maabara ambaye pia kipindi cha matokeo yaliyopita tulikuwa tuna mtaalamu wa maabara. Kwa hiyo kutuongezea mwalimu au mtaalamu wa maabara kutatupelekea kuinua hawa vijana wa kidato cha sita wa sasa hivi kufanya majaribio kwa vitendo ya kutosha, hivyo kuwezesha matokeo pia kuwa mazuri.